Na kukaribisha tena katika mfululizo wa riwaya bora nzuri za kusisimua kutoka katika kilinge cha Simulizi Club, kilinge kinachopatikana kupitia mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Ni katika mfululizo wa riwaya itwayo Taarifa ya Msiba iliyoandikwa naye George Ian Mosenya, na hii ni sehemu ya 10. Baada ya kuwa amekutana na heka heka na maswali ya kuudhi pamoja na majibu yanayotia hasira kutoka kwa mzee Nsunga, Chacha Chacha hakuishia hapo. Aliendelea kutembeza mguu wake hatua kwa hatua hadi akaikanyaga sebule ya Edu kwa mara nyingine, na sasa ni sebule ya marehemu Edu. Hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu alipofika pale kutoa ushauri uliopigwa teke na kurejesha uadui ulioanza kufifia. Baada ya salamu za hapa na pale na familia, Chacha Chacha anaomba faragha ndogo na mke wa marehemu ambaye alimtambua kama shemeji. Hawakuwa watu wa karibu sana, lakini waliupata wasaa wa kucheka na kula pamoja ile siku ya kwanza Eduardo kumkaribisha nyumbani kwake.
Unazungumza kama askari ama shemeji yangu? Maana nimechoka, nimechoka mno.
Mke wa marehemu anaanzisha mazungumzo walipobaki wawili. Mi nipo hapa wazi kabisa kwa kofia ya shemeji yako, lakini ikilazimika mara kadhaa kuvaa kofia zote mbili haitakuwa kwa nia mbaya. Chacha Chacha anamjibu huku akiusawazisha uso wake ili kuitangaza amani.
Haya, nakusikiliza.
Haijalishi ni mara ya ngapi kulisikia neno hili, ila ninakupa pole mno shemeji yangu. Pole kwa kumpoteza baba wa familia hii. Hasubiri pole ile ijibiwe, badala yake anaendelea. Natambua kuwa haukuwa umefunga ndoa na Edu, hivyo ndugu wa upande wa mwanaume watanyanyua makucha yao muda si mrefu, na huenda wamenyanyua tayari. Nipo hapa nikihitaji kukusaidia tu. Yumkini Edu alikueleza mahusiano yangu mimi na yeye kuanzia shuleni. Hayakuwa mazuri sana, lakini pia hatujawahi kukabana mashati na kutupiana makonde. Tulipishana tu jicho la kuyatazama maisha, na kila mmoja akaridhishwa na mtazamo mwenzake. Sababu yangu kuu ya kuwa hapa ni hiyo. Unaweza kuniamini iwapo utaamua. Anatua sentensi zake kisha anaegemea kochi. Mke wa marehemu Edu anazipokea sentensi zile kwa uzito. Hakutarajia ugeni ule ulikuwa unaambatana na uelekeo ule.
Utanisaidiaje na ulishasema sina ndoa? Maana yake sina haki. Yaani ni kujibishana na watu mimi. Edu ameondoka, acha mimi na wanangu pia tujiondokee. Ninachoomba mimi waniachie tu hii nyumba niishi na watoto wangu. Wakishakuwa wakubwa mimi nitaondoka, nitawaachia nyumba yao.
Anazungumza kinyonge mwanamama yule.
Au hata kama sio hii, wanichagulie nyumba yoyote tu kati alizojenga Edu, nitaishi na watoto wangu hata kama hakuna umeme.
Anaendelea kuzungumza kwa uchungu. Hayo ndo mambo ambayo mimi nahitaji kutoa msaada. Kama nilivyosema, sikufanana mitazamo na Edu, lakini anabaki kuwa mfanyakazi mwenzangu ambaye tumekutana tangia utotoni na ujanani. Chacha anajazia kisha anaendelea. Edu aliacha nyumba ngapi? Ama niseme ni mali zipi Edu aliacha? Maana wewe unaweza kusema unawaachia ndugu, vipi kuhusu watoto ambao ni halali yako na Edu, na hizi ni mali zao? Swali hili likamfikirisha sana mke wa Edu. Ni kama ambaye masaa mengi alikuwa akijitazama yeye mwenyewe jinsi atakavyozikosa haki zake za msingi dhidi ya ndugu wa Edu. Sasa anakumbusha kuwa watoto hawahitaji ndoa ili kunufaika na mali za wazazi wao. Anasimama na kuelekea chumbani kwake. Anaporejea analo daftari dogo, anamsogezea kachero wa polisi Sergeant Chacha Chacha.
Ya, mi nyingine Hata hakuwahi kuniambia.
Anazungumza kivivu. Sergeant Chacha anafunua ile daftari. Mate yanakaribia kumpalia anavyosoma zile mali. Gari 3 aina ya Costa za kubebea abiria, nyumba 6 zilizokamilika, viwanja 8 ambavyo havijaendelezwa, pikipiki 4 zinazofanya kazi, shamba la miti lenye umri wa miaka 6, hekari 4. Yaani kirahisi tu hizi zote ziwe mali za ndugu na wewe ukose kabisa. Ananyanyua uso na kumuuliza. Mapigo yake ya moyo yapo juu sana, lakini anajidhatiti asionekane aliyepagawa.
Mi hata sijui.
Umeniamini na mimi nakuhakikishia hii ni haki yako wewe na watoto. Namba yangu unayo, nipigie simu kama shemeji yako wakati wowote. Uzuri ni kwamba Mama Marwa anakufahamu. Piga simu wakati wowote unapohitaji kunieleza jambo. Anamtupia uhakika, hana jingine la kumuuliza. Anatoweka pale akiwa anafunguka kwa kasi misuli ya kichwa chake. Kwa mshahara wa nchi gani Edu anamiliki magari 3 ya kubebea abiria na pikipiki 4 zinazopiga kazi? Hili ndo swali ambalo lilimponyoka baada ya kuwa amefikia pikipiki yake na kukwea juu. Edu, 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 nani ulikuwa unamtumikia hadi ukajenga nyumba 6 na kununua viwanja 8? Ni nani huyu Edu kama sio Nsunga? Edu, ulimkosea nini Nsunga hadi akakuangamiza kikatili namna ile? Chacha Chacha anajiuliza bado. Sasa ameiwasha tayari pikipiki yake. Edu, unamiliki hadi mashamba ya miti tena ni kwa miaka 6 sasa. Edu, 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 wewe mshahara huu wa polisi hata wazo la kufanya kilimo cha mpunga tuwezi kupata. Sasa wewe umeenda kufanya kilimo cha miti kinachogharimu miaka zaidi ya 10 kuvuna. Edu, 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 Edu. Ni kama yupo pamoja na Edu katika pikipiki anamsemesha, lakini Edu amegoma kujibu. Chacha anaiendesha pikipiki huku akikumbuka sura kavu kabisa ya mzee Nsunga akiwa anampatia majibu ya hovyo. Mzee yule hakutazamika kama anayeweza kusimamia yale mauaji na kisha kukubali mabaki yale ya miili yawekwe katika gari lake ili azurure nayo kiasi cha kufikisha gari nyumbani kwake. Kama sio yeye aliyemuua, basi aliyemuua anatuma ujumbe kwake kuwa anaweza kufanya lolote lile kwa wakati wowote ule. Chacha Chacha anafikiria kwa sauti. Anaendesha pikipiki hadi nyumbani kwake. Anarejea kupitia mkanda wa kamera za CCTV zinazomulika nje ya ofisi ya Nsunga. Sasa yupo makini kuliko awali alipokuwa akitazama upesi upesi ili kupata uhakika wa Edu kuingia katika ofisi zile ambazo kwa namna dhania alikwenda kukutana na Nsunga. Majibu ya Nsunga yalimaanisha kuwa picha zile za kumuona Edu anaingia pale hazikuwa na maana yoyote ile, wala hazikuwa na msaada wa aina yoyote ile. Chacha akawa anakitafuta kitakachomsaidia. Safari hii alikodolea macho gari ya Edu kuanzia pale aliposhuka na kuingia ofisini hadi alipoondoka. Anaendelea kunywa kahawa yake akiwa hajajionea jambo lolote analopaswa kulikazia macho ili aweze kulielewa kwa kina. Ni wageni kuingia, ni wageni kutoka. Edu naye anaingia na kutoka pasi na kuwasiliana na mtu mwingine wala kusimama mahali. Aliingia na alipotoka alipanda gari lake akaondoka. Ulienda wapi we jamaa? Ulienda wapi Edu? Alikwambia nini huyu mzee aisee? Chacha anakiuliza kioo cha kompyuta yake, na hapo anaichukua kahawa yake iliyoanza kupoa. Anagida funda mbili huku akijiuliza ni kipi kingine atanufaika nacho kutoka katika mkanda ule. Akiwa anaanza kuona mkanda ule kama usokuwa na lolote la maana la kumsaidia, mara anashtushwa anapoliona tena gari la Edu likirejea na kuwekwa katika maegesho. Macho kodo, haamini. Anaachana na kikombe cha kahawa, anairejesha nyuma ile video. Inaanzia tena pale ambapo Edu aliondoka kwa mara ya kwanza, kisha ikaendelea hadi aliporejea tena. Zilipishana dakika 18. Edu anashuka garini na safari hii anatembea upesi upesi.
Anatokomea ndani ya jengo lile la ghorofa. Kutokomea kwake ndani ya jengo kuna mwacha Chacha Chacha akiwa hana jingine la kutazama zaidi ya wageni wanaoendelea kuingia na kutoka. Mara gari ya Edu inafikiwa na binti ambaye amevalia kisasa, uso wake ukizibwa na miwani ya jua. Anaufikia mlango wa abiria na kuanza kugusagusa. Sekunde 4 mlango ushafunguliwa. Hatumii zaidi ya sekunde 3 anaufunga ule mlango. God damn it. Nyinyi akina nani? Mmeagizwa na nani katika gari la Edu? Anakiuliza kioo chake cha kompyuta. Hakuwa mwizi. Yule dada alikuwa pale kwa kazi maalum. Kazi gani hiyo? Chacha akajiuliza. Upesi upesi akakimbia na kuchukua nyaraka alizokabidhiwa na Inspekta Maulidi kwa ajili ya kupata msaada wa kuunganisha matukio ya upelelezi wake. Nyaraka zikaelezea kuwa gari ya marehemu Edu inasadikika kuwa iliteketezwa kwa moto nje ya jiji la Dar es Salaam. Chacha akazifunika nyaraka zile kisha akajibwaga katika kochi. Hii ikimaanisha kuwa hata kuiona ile video ya mwanamke akilifungua gari la Edu na kisha kutoweka haikuwa na maana kubwa, kwa sababu sura yake haikuonekana na zaidi hapakuwa na uwezekano wa kuzipata alama zake za vidole ili kutafuta ufananisho. Nsunga, we Nsunga, ulikuwa unamtumikisha wapi Edu eh? Mbona unajiamini sana lakini kwa nini hauna hofu? Nani anakukingia kifua mbwa wewe? Chacha anafoka akiwa amesimama wima. Mtu pekee ambaye alitakiwa kuendelea kukimbizana naye alikuwa ni Mzee Nsunga. Huyu ndiye pekee ambaye angemwezesha kupata jawabu la kitu gani ambacho kimemwangamiza Edu. Sio kwamba Chacha Chacha hamtambui kabisa Mzee Nsunga, la. Kama mkuu wake wa kazi anamfahamu kwa majina na sura mzee huyu, kwa nini yeye daraja la chini ajitie jeuri kwa hamfahamu? Picha katika ofisi ya mzee huyu akiwa na watu wa dhifa tofauti tofauti serikalini hazikuwa na idadi. Zilizotundikwa ukutani ni chaguo tu la mzee Nsunga. Huyu mzee ni nani haswa? Chacha anajiuliza swali ambalo hawezi kuthubutu walau kumuuliza aliyemkabidhi jukumu lile la upelelezi. Yaani mashaka yake yawe kuwa Nsunga amemuua Edu, hajipendi au? Akauma meno yake kwa ghadhabu. Anatambua njia ya majibu ni Nsunga, lakini kumwandama mzee yule ni kujiweka katika hatari asoijua. Akapunguza mwendo. Ikiwa ni siku ya 5 baada ya mwili wa mama wa kufukiwa kaburini, watu waliendelea kuingia na kutoka katika jumba la kifahari la mzee Nsunga, jumba ambalo kwa mara ya kwanza mageti yake yote matatu yalikuwa wazi kwa mtu wa kipato chochote kile kuweza kuingia na kutoka, kuzurura huku na kule pasina kikomo. Na ikawa ni mara ya kwanza mbwa wakali ndani ya jumba lile kufungiwa katika mabanda pasi na kufunguliwa. Familia zilikubaliana kuwa baada ya siku 10 ndipo rasmi watayanua matanga. Mara nyingi Nsunga alikuwa anajifungia ndani mpaka watakapofika wageni ambao hawatakuwa tayari kuondoka pasi na kuonana naye. Hapo ndipo atakapotoka na kuwasabai. Hakujifungia ndani kwa sababu ya uchungu mkubwa unaomkabili, lakini alikuwa bado anaishi katika hofu ya kudunguliwa na yoyote kati ya watu wa Masozi. Masozi mwenyewe ama upande wa muuaji wa kulipwa ambaye inaaminika kuwa hakupewa pesa zake kabla Edu hajauawa. Siku hii alifika waziri wa habari, tamaduni na sanaa akiwa anaambatana na wabunge wengine wawili. Baada ya kuwa wametoa pole zao, walihitaji pia kumshika mkono mzee Nsunga kabla hajaondoka. Mzee Nsunga akavaa nguo zake na kutoka nje kuwalaki wageni wale wa muhimu. Hakuna vilio tena, bali bashasha. Mwili ushafukiwa, vilio vya nini tena? Usilale sana mzee wangu bwana. Kuna maisha unajua kuna maisha lazima yaendelee. Waziri anamchangamsha wakati anamkumbatia. Akasalimiana na wale wabunge wengine, kisha anamvuta mzee Nsunga pembeni. Masozi ni nani hasa? Anamuuliza. Nsunga kulisikia jina lile moyo ukapiga kwa fujo. Ni jina dharaurika ambalo limegeuka kuwa mojawapo kati ya majina sumu sana kwake.
Sasa linatoka katika kinywa cha waziri. Bwana, acha tu mzee mwenzangu, yani acha tu. Nsunga anazungumza kwa sauti hafifu. Hakuna cha kuacha tena faza. Jamaa kang'oka na vichwa vinne vya wale vijana wetu. Vichwa vinne, sio maskhara. Yaani kimepona kichwa kimoja tu. Anaongea huku akitazama kushoto na kulia. Anajitahidi mikono yake isirushwe huku na kule kiasi cha watu kuvutika na mazungumzo yale. Ah, yule sio jamaa, ni dem tu. Anazungumza kinyonge Nsunga. Taarifa ya wanaume wanne kuuawa kwa usiku mmoja kwake wala haimtikisi. Tayari ameifahamu hatari ya masozi baada ya kuangamiza walinzi wawili ndani ya ofisi yake, kisha akamalizia kujitangaza kwa kumfyekelea mbali Edu katika namna ya kufadhaisha. Ni dem na wala sio mkubwa kiivo eti useme labda sijui nini. Yaani ni kadem kadogo tu, akizidi sana miaka 34 na 5. Anafafanua baada ya waziri kubaki katika kuganda. Hakutarajia kuwa anayetenda hayo ni mwanamke. Na nilikueleza kabisa, waambie vijana wasiende huko wakiwa wamechekacheka, eh? Yule achekewi, hatishiwi. Bado Nsunga anaongea kivivu. Kwani yeye anachotaka ni nini cha mno, eh? Tuangalie uwezekano wa kukaa naye mezani. Si unajua hatuna vijana wengi kwa ajili ya hii vita. Waziri anatupa hoja yake. Ah, nilijichanganya sijui aje tu yani. Alivyokuja mara ya kwanza nilitakiwa kuwa mpole. Nikawa na siku mbaya kazini, nikaleta ukorofi. Kwa sasa kukaa naye tena wakati anajua nimejaribu kumuua mara mbili, sioni kama kuna hicho kikao. Nsunga amekata tamaa kabisa, anaitupa mikono yake huku na kule. Waifu ananiuma Joram, yani naumia, naumia, amekufa kwa uzembe wangu. Nsunga anakaribia kulia. Sikiliza mzee wangu, hakuna mwanadamu asiyekuwa na bei. Wewe fanya ujuavyo, ataje bei. Ah, yule bei yake ameshataja. Nsunga anamkatisha. He? Sasa ikawaje ukaniacha niwaruhusu vijana wakateketea wakati ushafanya makubaliano huku Nsunga? Waziri anastaajabu. Yule anataka mimi nijiue, lakini kabla sijajiua nijitokeze hadharani na kuelezea chanzo cha utajiri wangu. Au kama sio hivyo, nijitokeze hadharani katika kituo chochote cha habari nielezee kiwazi juu ya huu utajiri. Nsunga anazungumza. Amna ise. Hakuna kitu kama hicho. Yani hakuna atakayetuelewa. Huko ni kujiua sisi wenyewe. Waziri Joram anawahi kuingilia yale mazungumzo. Wakati mazungumzo yale yanaendelea, mgeni mwingine aliyeingia ndani ya ua ule ndani ya dakika 4 zilizopita anatangaza tabasamu lake huku akiufuata uelekeo ambao walikuwepo akina Nsunga na Waziri Joram katika mazungumzo yao ya faragha isiyojitangaza bayana kama ni faragha. Mwanaume yule aliyevalia suruali iliyonyooshwa vyema na shati la mikono mifupi lisochomekewa, huku juu akiwa na koti kubwa kiasi lisoendana na chochote kati ya suruali wala shati, anaendelea kupiga hatua hadi anawakaribia zaidi. Waheshimiwa, anaita huku akitanguliza mkono wake moja mbele, bado anatabasamu. Ni kama anayewajua wote kwa ukaribu. Wanayakatisha mazungumzo yao, wanamgoja awafikie. Ule mkono ghafla unarudi katika koti lake taratibu, na hapo anatoa bunduki ndogo. Joram na Nsunga wanakodoa macho yao wasiamini fika kuwa lile ni tukio linalowakumba wao. Nguvu za kupiga kelele hazipo, zile za kukimbia zinatoka wapi? Fiu! Mfumo mmoja unasikika, kisha yule bwana anaanguka chini. Shingo yake imebakiza nguvu kidogo sana kabla haijatengana na kiwiliwili. Kelele zinawatoka Joram na Nsunga. Walinzi wa waziri wanawahi kukimbilia eneo lile wakiwa na silaha zao tayari. Walinzi hao hao Wanamkinga pia Nsunga na kuwaondoa eneo lile. Kelele zinakuwa nyingi mno. Walioko nje wanang'ang'ania kuingia ndani wajue nini kinajiri jama. Walioko ndani wanapambana kukimbilia nje ili kuokoa nafsi zao. Mwili umetulia pale chini, damu zinatiririka na uhai umetoweka. Nimekamilisha kazi yangu, nasubiri na wewe ukamilishe ahadi yako. Ujumbe huu unasomeka katika simu ya Nsunga. Anayakumbuka mazungumzo yake na kijana asiyejitambulisha jina aliyemwelezea kuwa Masozi anahitaji kazi, na kazi yenyewe ilikuwa kumalizana na muuaji yule wa kulipwa ambaye alikuwa na nia ya kummaliza mzee Nsunga kwa sababu ya kwenda kinyume na makubaliano, akiamini fika kuwa Nsunga alimuua Edu na kumpokonya pesa, huku akiamini kuwa yeye ataimaliza kazi ya kumwangamiza Masozi na mama yake. Kwa utaratibu wa kazi yake, usaliti wa namna hii malipizi yake ni kifo. Pesa hajapata, malipizi ameyakosa, na kifo kimemkumba yeye. Huenda alistahili. Naam, hatimaye tumeimaliza sehemu ya 10 ya riwaya hii ya taarifa ya msiba iliyoandikwa naye George Ian Mosenya. Riwaya inayoletwa kwenu kupitia kilinge cha fasihi andishi na simulizi kiitwacho Simulizi Club, kinachopatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Andika Simulizi Club. Na pia tunapatikana katika WhatsApp namba kwa simu namba 0743217523. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukutane katika sehemu ijayo. Hii ni sauti ya Simon Boniface Piapi.